Timu ya soka ya Simba Sports Club inayoshiriki ligi ya mabingwa Afrika, ambao ndio wawakilishi pekee wa Tanzania katika mashindano ya ligi ya mabingwa Afrika, wameondoka nchini Tanzania hii leo kuelekea mjini Harare, Zimbabwe kuikabili FC Platnum ya nchini humo katika mchezo wa kwanza wa ligi ya mabingwa Afrika ambao ni mchezo unaotarajiwa kuchezwa tarehe 23 Disemba. Mchezo wa pili wa ligi ya mabingwa Afrika kati ya Simba na FC Platnum utapigwa jijini Dar es Salaam katika uwanja wa Benjamin Mkapa Stadium. Kwenye ukurasa wa mtandao wa Instagram wa klabu ya soka ya Simba wameandika maneno haya: muda huu wa kwenda kuwakilisha nchi kwenye mashindano ya wakubwa wenzetu, wakaeka hashtag nguvu moja. Simba imeondoka Tanzania ikiwa na wachezaji 24, yani kikosi cha wachezaji 24 ambao wanakwenda kuikabili FC Platnum ya nchini Zimbabwe. Orodha hiyo ya wachezaji 24 ni kama ifuatavyo. Golini kuna Aishi Manula, Ali Salim na Beno Kakolanya. Mabeki wakiwa ni Shomari Kapombe, Gadiel Michael, Mohamed Hussein, Erasto Nyoni, Ibrahim Ame, Joshua Nyango na Pascal Wawa. Viungo kuna Jonas Mkude, Mzamiru Yassin, Said Ndemla, Tadeo Lwanga, Rally Bwalya, Hassan Dilunga, Francis Kahata na Clatous Chota Chama. Washambuliaji kuna John Bocco Adebayo, Meddie Kagere, Chris Mugalu, Miraji Athman, Luis Nixon na Ibrahim Ajib. Ukijaribu kuangalia kwa umakini zaidi katika kikosi hiki cha klabu ya soka ya Simba kilichoondoka hii leo kuelekea Harare, Zimbabwe kuikabili FC Platnum, kunakosekana jina la kiungo mshambuliaji, kiungo maridadi kabisa Bernard Morrison maarufu kama BM3. Hii ina maana kwamba Bernard Morrison hajasafiri na klabu ya soka ya Simba na hatakuwemo kwenye mchezo huu wa kwanza, mchezo wa kwanza wa ligi ya mabingwa Afrika dhidi ya FC Platnum utakaopigwa tarehe 23 Disemba. Au mchezaji huyu ana tatizo au ana tatizo kwamba amepata majeruhi au kwamba ni tatizo la kiufundi kwamba admin wa klabu ya soka ya Simba, admin wa akaunti ya klabu ya soka ya Simba amesahau kuliandika jina la mchezaji wa klabu ya soka ya Simba, mchezaji maarufu kabisa na mchezaji muhimu kabisa, mchezaji ambaye wamemnunua kutoka katika klabu ya soka ya Yanga, watani wao wa jadi Bernard Morrison, akalisahau jina na kusahau kabisa kwamba Bernard Morrison anatakiwa kuwa included katika kikosi hichi ambacho kinasafiri kuelekea huko Harare, Zimbabwe kuikabili FC Platnum. Kikosi cha FC Platnum mpaka kufikia hatua hii ambapo wamepangiwa kuivaa Simba Sports Club, wameshacheza na CD Costa do Sol ya Mozambique, mchezo ambao FC Platnum walishinda kwa jumla ya mabao 4-1. Kikosi cha FC Platnum kina wachezaji watatu wa kigeni, mmoja akiwa ni raia wa Kitanzania ambaye ni mshambuliaji anajulikana kwa jina la Elias Maguri. Katika mchezo wa kwanza wa ligi ya mabingwa Afrika ambapo klabu ya soka ya FC Platnum walicheza dhidi ya CD Costa do Sol, mchezo ambao ulichezwa ugenini kule Maputo mjini Maputo nchini Mozambique. FC Platnum aliibuka na ushindi wa mabao 2-1, huku bao la ushindi la klabu ya soka ya FC Platnum likifungwa na mshambuliaji wa Kitanzania anayejulikana kwa jina la Elias Maguri ambaye alijiunga na klabu ya soka ya FC Platnum akitokea TP Mazembe ya Congo, ambapo alikuwa anacheza kwa mkopo katika klabu ya soka ya TP Mazembe. Simba Sports Club inakwenda kuivaa FC Platnum katika mchezo wa kwanza wa ligi ya mabingwa Afrika utakaopigwa tarehe 23 Disemba, huku mchezo wa pili wa ligi ya mabingwa Afrika au mchezo wa marudiano ukitarajiwa kuchezwa tarehe 6 Januari katika uwanja wa Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam.